Mtazamaji, kutangazia moja kwa moja kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Hii ni MLIMANI TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na sasa ni wakati mzuri kabisa wa kuweza kutazama jarida la habari kwa wiki hii, na msomaji wako ni mimi Chifo Demba. Karibuni. Usafiri wa baskeli umekuwa ni maarufu sana katika jiji la Tanga. Je, unafahamu siri kubwa ni nini? Mwandishi wetu Silvano Kaera ametuandalia taarifa ifuatayo. Silvano.
Ni wimbo maarufu sana kutoka Tanga. Ustaarabu, heshima na ukarimu ndiyo sifa pekee ambayo unaweza kuipata katika mkoa huu. Na hata kwa wale wageni wakifika katika mkoa huu wanakutana na maneno mbalimbali ikiwemo Tanga raha, waja leo waondoka leo na misemo mingine mingi. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, mkoa wa Tanga na wakazi 2,045,205, huku mkoa huo ukiwa na kilomita za mraba 27,348. Makabila yaliyopo katika mkoa huu ni Wasambaa, Wadigo, Wazigua pamoja na Wabondei, Wapare, Wataita, Wanago, bila kusahau Wasegeju na Wambungu. Kuna sifa nyingi ambazo zimekuwa zikitolewa kuhusu Tanga, na katika sifa zote zinazozungumzwa, ukiacha ukarimu na ustaarabu, usafiri wa baiskeli umekuwa maarufu sana na kutengeneza sifa pekee katika mkoa huu.
Nauli kama hapa mpaka barabara 14 hapo 500. Kama mpaka mabawa kule buku.
Twashukuru inatusaidia. Tusiseme kwamba twashukuru inatusaidia.
Kwa siku unaweza ukaingiza shilingi ngapi?
Kwa siku inatokana na siku hazilingani. Kwa siku nyingine unaweza kaingiza hata 10,000 kwa siku, kama ikikataa 5,000, 6,000 mpaka 7.
Ile inanisaidia kupata kipato, Mungu anasaidia kidogo kikubwa, Mungu anasaidia. Naweza sema kiasi fulani, maana kuna mzunguko wa kazi, kuna leo na kesho.
Nimezungumza na baadhi ya wakazi wa Tanga ambao wanatumia usafiri wa baiskeli katika kujiingizia kipato. Salim Abdalla, yeye ni mkazi wa Korogwe na yupo Tanga mjini kwa ajili ya kubeba abiria kupitia usafiri wa baiskeli.
Baiskeli kwa kweli zinatusaidia sana, bodaboda kusaidia kubeba mizigo, na sisi wenyewe kama una safari inakusaidia, unakwenda safari zako, unarudi hapa na unaendelea na shughuli zako za kazi. Historia yake kutusaidia kwenda safari, kama unakwenda hospitalini au unakwenda kwenye shughuli zako zozote za kazi au mashambani, tunasaidia. Na mpaka hivi sasa tunashukuru alhamdulillah, baiskeli zinatusaidia kwa bodaboda kutupeleka safari zetu. Kama mtu una haraka, unachukua bodaboda na kupeleka nyumbani ama na kupeleka kwenye shughuli yako yoyote uliokuwa nayo, basi ndio shughuli yenyewe.
Lakini kwa upande wa Saidi Mohamed Rajabu, kwake anasema usafiri wa baiskeli ni usafiri ambao unasaidia kwa watu wa hali ya chini, ambao ni usafiri hauna bugdha kama ilivyokuwa kwenye usafiri wa daladala.
Hapa kwanza gari siipe kipao cha mbele. Watu walianza kwenye vitu vya chini kwanza, kama baiskeli. Baiskeli ni usafiri kwa watu wa hali ya chini, ndio zikaja pikipiki, kaja gari, kaja vitu vingine mpaka vitu vya anga. Kwa hiyo hatuwezi kuzipoteza hizi. Kwenda Bombo hapa 400 tu au 500 nda zangu bila kusumbuliwa, bila kuminyana.
Isa Saidi anakiri kuwa licha ya kipato anachopata kupitia usafiri wa baiskeli, bado anaona kuna changamoto ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza kuwakatisha tamaa, huku kubwa likiwa ni vyombo vya moto vilivyopo barabarani kama pikipiki, magari na bajaji.
Bodaboda ya baskeli nimeanza muda kidogo, ila changamoto zimejaa ni nyingi, yani nyingi kupita maelezo, yani haswa katika upande wa vyombo vya usafiri vya wenzetu kama vile bodaboda za pikipiki, bajaji pamoja na ice. Mwenye ice anaweza akawa anakuja anataka ingie kona ambayo kwamba wewe ushafika, anashindwa kusubiri upite, anaamua kuja kuchomeka. Hata wa pikipiki na bajaji pia ndio ni kawaida yao, anataka paki hapo, wewe sehemu umeshafika, lakini yeye anakuja mbele anachomeka afu anapaki. Waisi pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hapo imekuwa ni kero kubwa zaidi kwetu. Yaani wanasababishia, yani huenda hata kama ulipata dharura kidogo tu ya breki, kwa jinsi ya design yao wanasababisha ajali nyingi sana kwa staili kama hiyo.
Mlimani TV imetaka kujua kutoka kwa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani juu ya usalama wa madereva wanaotumia usafiri wa baiskeli wanapokuwa barabarani. Na hapa kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Tanga ASP Solomon Mwangamilo anaeleza.
Baskeli pia tunaweka kwenye kundi la wananchi ambao huwa tunawapa elimu, na kama hivi ni tu labda wametuona ni sura tofauti, lakini kama wangetuona tu polisi tuko hapa, wananchi wa Tanga wana mwamko huo na mwitikio mkubwa sana, chochote wanasogea wengi sana. Kwa Tunatumia nafasi hiyo kuwapa elimu pia matumizi sahihi ya baiskeli kwamba wasishindane na magari, wasipite pembezoni mwa barabara na nini, japo kuna changamoto kama hizi ambazo mnaona kwamba eneo hili la tangamano hivi, lakini sio eneo hili tu, kuna maeneo mengine yako hivi, masoko yale ya muda, kwa hiyo wanalazimika kupita barabarani, lakini bado hatujapata matukio mengi sana kuhusiana na swala la ajali za baiskeli. Zaidi ya eneo ambalo linatusumbua kidogo ni ajali za pikipiki kwa sababu ya awareness.
Hata hivyo, kwa Tanzania ukiachana na mkoa wa Tanga kwa matumizi ya baiskeli kama chombo cha usafiri kwa abiria, mkoa mwingine ni Shinyanga ambao ni miongoni mwa mikoa wakazi wake wanatumia baiskeli kama chombo cha usafiri wa kibiashara. Nikiripoti kutoka Tanga, mimi ni Silvano Kaera, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo ya Silvano Kaera kutoka mkoani Tanga, basi tunaangazia taarifa nyingine kutoka mkoa wa Iringa. Maeneo mbalimbali nchini yanakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa maji. Moja ya maeneo hayo ni kijiji cha Itungi, wilaya ya Kilosa, mkoani Iringa, ambako mwandishi wetu Anwari Mkama amepiga kambi na anakuja na taarifa ifuatayo. Anwari.
Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yanakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama, hususan katika maeneo ya vijijini. Utafiti uliofanywa na taasisi ya Twaweza unaonyesha kuwa upatikanaji wa maji safi na salama vijijini kuwa ni asilimia 55 mwaka 2014 na asilimia 46 mwaka 2016, huku ofisi ya takwimu ikionyesha kuwa utofauti wa upatikanaji wa maji kuwa ni asilimia 40 na 50 kwa zaidi ya miaka 10. Kijiji cha Itungi kilichopo katika wilaya Kilolo mkoani Iringa ni mojawapo ya vijiji nchini ambavyo vinakabiliwa na ukosefu wa maji safi na salama. Wananchi wa kijiji hicho inabidi watembee umbali mrefu kutafuta maji, hususan kipindi cha kiangazi, huku wakati mwingine wakitegemea maji ya chemchemu. Tulizo Muhapa ni mkazi wa kijiji cha Itungi.
Kikweli huku kwetu ukanda wa kwetu ni kuna changamoto kubwa sana ya maji. Na ukizungumzia afya ya mama na mtoto, ashumu mama na mimba miezi 7, alafu maji wewe mwenyewe umeshuhudia ndugu mwandishi wa habari kule ambako tumeenda ni mbali, alafu maji yenyewe sio safi wala sio salama. Umeona? Kweli changamoto ni kubwa mno. Kama endapo serikali inatusikia na wakaweza wakatusaidia, waje watusaidie hata kuchimba visima. Kuna maji labda wamesema yanatoka sijui mto Lukosi, sisi hapa hayajapita. Kwa hiyo hayo maji tunaomba kama yatafika mji mdogo wa Ilula, basi tunaomba maji yafike hapa kwetu, kwa sababu kuna umuhimu mkubwa. Kuna sekondari ipo hapo Mlafu, hakuna maji kabisa. Kwa hiyo watoto wanaamka saa 6 usiku kwenda kuchota maji. Kwa hiyo yani ni changamoto kubwa ambayo inamwathiri tena afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo tunaomba serikali ijitahidi kwa kiasi kikubwa.
Maria Kitime ambaye ni mkazi wa Itungi anasema kuwa changamoto ya maji imekuwa kero na inahatarisha afya ya watoto wao.
Kwa kweli changamoto ya maji hapa kijijini ni shughuli, kwa sababu kuna visima, ndio vyanzo vya maji vipo, lakini yale maji hayana utaalamu wa aina yoyote kama mlivyoona na siku zile pale kuna visima. Kile kisima ni kimoja tu hivyo hivyo, atakuja yeye atadumbukiza chombo chake, atakuja mwingine atadumbukiza chombo chake. Kwa hiyo maji inafika maeneo ni tope, na vile vyombo vinakotoka si salama kiuhalisia. Yale maji si salama wala si rafiki kwa maisha ya binadamu. Na pia kuna watoto wetu wa shule ya sekondari hapo Mlafu, nao inawapelekea mazingira magumu. Ile wasichana wakati mwingine wanapata mimba visimani, kwa sababu inamlazimu mtoto atoke saa 10 za usiku au saa 9 afate maji aweke nyumbani ndo aende shule, kwa sababu anaishi maisha ya day, hakuna hostel kule. Yes, kwa hiyo inawapelekea kule labda wakati mwingine hao mabinti ametoka ile saa 9 anaenda kwenye maji, anakumbana na vitu vingine humo njiani, utakuta tu mtoto ni mjamzito.
Mtendaji wa kijiji cha Itungi Dominic Martin Kaise amesema licha kuwepo kwa changamoto nyingine katika kijiji hicho, huku nyingine zikitatuliwa kama ile ya umeme unaotarajiwa kuwekwa hivi karibuni, amesema kero ya maji ndiyo imekuwa tatizo sugu kwao.
Changamoto kubwa ya kwenye kijiji changu sasa hivi ni maji, kwa sababu umeme sisi tunaamini muda wote unawaka. Kwa hiyo tunaomba hata kama viongozi wakubwa kama wananisikia mimi huko, changamoto ya wananchi wangu hapa sana ni maji. Sisi maji hapa sana tunapata kwenye, tuseme tunatumia sana sana ya kwenye visima, tuseme zile chemichemi tu zile, kuna visima tumechimba huko. Kwa hiyo huwa tunaenda labda baada ya mwezi tunaenda tunawatangazia watu, jamani, tuende tukavisafishe. Watu wanatoka tunaenda kuvisafisha, maisha yanaendelea.
Kwa mujibu wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025, serikali imeeleza kuwa ifikapo mwaka 2025 vijiji na maeneo ya mijini yatakuwa na maji safi na salama. Anwar Mkama, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, taarifa yake Anuari Mkama inatupeleka mapumziko. Mara baada ya muda mfupi turejea katika habari za michezo pamoja na burudani.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima linapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku Alhamisi kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, kila kukicha mchezo wa kubashiri hususan katika mchezo wa soka unazidi kupendwa na wapenzi wa mipira wa miguu na hata wale ambao si wafuatiliaji wa soka. Je, nini siri ya hili? Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Abasi Shabani.
Kihistoria nchini Tanzania, michezo ya kubashiri almaarufu kama betting ilianza kushika hatamu mwanzoni mwa mwaka 2008, ambapo ilikuwa ni kampuni moja tu iliyokuwa ikijihusisha na michezo ya kubashiri kwa wakati huo. Lakini miaka ya hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la makampuni ya michezo hiyo, ambapo inakadiriwa uwepo wa takriban makampuni 14 ya kubetisha, na baadhi yake ni kama ifuatayo: Sports Pesa, Meridian Bet, M-Bet, Princess Bet, Moja Bet, Soka Bet, Mkeka Bet, Premier Bet, Star Bet pamoja na mengineyo mengi. Betting ni aina ya mchezo wa bahati nasibu ambao unahusisha kutabiri matokeo ya kile ulichokibashiria. Kwa mfano, waweza kubashiri mechi za mpira wa miguu, mbio za farasi, mbio za mbwa na baadhi ya michezo kama tennis. Kutokana na mchezo huu kushika hatamu maeneo mengi nchini, takwimu zilizotolewa mwaka jana na Bodi ya Michezo ya Bahati Nasibu Tanzania zinaonyesha ya kuwa nchi nzima kuna vituo vya kubetishia zaidi ya 2684, huku mkoa wa Dar es Salaam pekee ukiwa na vituo zaidi ya 1344. Ambapo katika kuliangazia hili, kamera za Mlimani TV zimemulika vituo maarufu vya kubetisha vinavyopatikana jijini Dar es Salaam, ambapo katika maeneo ya Sinza Mori kuna banda maarufu kabisa la kubetisha na kufanikiwa kukutana na kijana mmoja akiwa anaandaa mkeka wake, naye alikuwa na mengi ya kuelezea kuhusiana na mchezo huu wa kubashiri almaarufu kama betting.
Kubeti ni mchezo wa bahati nasibu. Na mchezo wa bahati nasibu means kwamba ni kubashiri kati ya timu ya nyumbani na timu ya ugenini, ipi inashinda, ipi inafungwa au zinatoa draw. Ni mchezo wenye faida, lakini sio mzuri kwa watoto wadogo ambao under 18. Sio mzuri kwao kwa sababu inawapotezea muda mwingi, badala waendelee kusoma watakaa huko kwenye kubeti. Ni mchezo mzuri, una faida zake na una hasara zake pia. Sheria za kubeti ni kama kwa mwindi hapa ni wanasema kwamba ni kipindi dakika 90 mwisho. Dakika 90 mwisho. Na uwezi kubeti kabla ya dakika, yani ikishafika dakika 5, yani ikishafika dakika 5 mpira unataka kuanza, uruhusiwi kubeti hiyo timu. Unaangalia timu nyingine. Hizo ndio sheria. Na hakuna, yani kwamba hakuna extra time hapa.
Ikifahamika kuwa betting kiuhalisia ni mchezo wa kubashiri, hivyo watu mbalimbali wanaojihusisha na mchezo huo huwa wanakumbwa na kadhia ya kukosa ama kupata juu ya ubashiri walioweka katika michezo mbalimbali. Je, hii ikoje kwa vijana wanaojihusisha na mchezo huu?
Kwanza katika kubeti sijawahi kumkataa Barcelona siku moja, na Barcelona ashawahi kuniulia mkeka wangu wa milioni 10. Lakini sijawahi kumkataa mara hizo zote. Siku zote ninavyobeti nikimuona Barcelona lazima nimtie.
Hali ngumu ya maisha kwa nafasi kubwa inadaiwa kuwa ndio chanzo cha kukithiri kwa mchezo huu wa kubeti, na kwa upande mwingine ndiyo sababu iliyopelekea wimbi kubwa la vijana kujiingiza katika mchezo huu. Mchezo wa kubashiri inaelezwa kuwa umechangia kushuka kwa mapenzi na ushabiki wa mchezo wa mpira wa miguu na kupelekea wengi kujali pesa kuliko mahaba kwa timu zao. Hii ni kutokana na tabia ya kuziwekea timu zao wanazozipenda zifungwe katika betting ili mradi tu wapate donge nono katika ubashiri wao. Kwa upande wako, hili limekaaje?
Kwanza katika kubeti sijawahi kumkataa Barcelona siku moja, na Barcelona ashawahi kuniulia mkeka wangu wa milioni 10. Lakini sijawahi kumkataa mara hizo zote. Siku zote ninavyobeti nikimuona Barcelona lazima nimtie. Mara chache nimekula, mara nyingi nimeliwa.
Lakini katika hizo mara zote hizo ambazo nimeliwa, sidhani kama yani muhindi kanila kiasi hicho mpaka kufikisha hela zake ambazo mimi nimemla. Mara kwanza nakumbuka nilikula milioni 6. Mara pili nikaja nikala milioni 5. Milioni 5 kama na laki 7 hivi. Mara tatu ambayo mara ya mwisho kabisa mpaka leo sijala nilikulaga laki 7 basi.
Naam, huo ni mchezo wa kubashiri, mchezo uliotawala karibu duniani kote kwa sasa, huku wengi wakijaribu bahati yao kwa kucheza mchezo huo. Mbali na maswali mengi kuibuka dhidi ya mchezo huu, lakini Waswahili husema maisha ni karata, huwezi jua utakapotokea. Abasi Aban, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, kila lenye mwanzo hapa kwa usiku na mwisho. Basi kwa leo tumefikia tamati la jarida la habari. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha jarida la habari kuruka hewani, mimi ni Chifu Demba, kwa heri ya sasa na wakati mwema.